Ladies and gentlemen, what happens when your friend decides to do some uncouth behavior?
Kuna best yangu mwenye tumekuwa naye for long, anaitwa Brayo.
Miaka mingi sana tumekuwa so close.
After KCSE, so si tukaenda kwao. Hapo hivyo sasa ndio tukapatana na Makena.
Masista wangu mimi ndo mkubwa wao sana.
Already tulikuwa tushaanza kugroove. So sizi yake sasa mwenye alikuwa form 2 by then, si tukimaliza, ndio akakam kumaliza. Nikacheza vibaya hapo.
The show that you're watching is about real people who have made real mistakes and whom it has taken them a lot of courage to expose themselves and their issues on TV. Please, and I ask of you, please, let us not troll them on social media. Instead, let us learn from their mistakes. Because today it is them. Tomorrow it could be me. The day after tomorrow, it could be you. Remember, this is not a reenacted or a scripted show. This is a real show. This is Kupatana Show. Before you continue, remember you can get the full episodes of Kupatana Show only by downloading the StarTimes On app on your phone, either on App Store or either on Play Store as well. And these stories, none of them are scripted, none of them are acted. All these are real stories by real people of real situations. Ladies and gentlemen, what happens when your friend, who you trust so much, who you've been boys for so long, decides to do some uncouth behavior? Ladies and gentlemen, please, on Kupatana Show, allow me to invite the guy who is seeking reconciliation from the friend. Ladies and gentlemen, let us welcome Moscow on the show. Moscow, karibu sana.
Yeah, asante.
How are you?
I'm quite fine.
See the way you're very humble, I like.
Yeah, thank you.
Hey, nobody can know you are dangerous. Karibu so much on the show.
Asante.
First of all, Brenda Johns and I always make it very sure, very clear to before we start the show. First of all, as we hear, it means it's an opportunity for you to be honest, an opportunity for you to open up your heart, an opportunity for you to be transparent enough to say the truth. Because only the truth will get us to a conclusion and possibly and hopefully to a reconciliation. And that is what we're hoping for, isn't it?
Yeah.
Now, Moscow, tell me the story.
So kuna best yangu mwenye tumekuwa naye for long. Anaitwa Brayo.
Brian.
Tunamuita Brayo T. Hiyo ka S ni S T E E.
Brian T.
Lakini ka T, ka S ni ka silent. So tulianza naye chuo, Senti, form 1 hapo. Tukakuwa best, alikuwa chopi kidogo na mimi nilikuwa hapo napenda tu jokes. So hiyo ye ni chopi, mimi napenda jokes, tukaingia na ubeste tu.
Mliingia nacho best wakati mmoja ni chopi, mwingine ni joka.
So unajua mimi siwezi soma vizuri kwa class. So yeye ndiye alikuwa ananisaidia kwa dorms na mapreps nini.
Nice. So best ilianza right from
Juu tuko tu hapo hapo, alafu pia mimi namsaidia vitu zingine yani ya kiart.
kuandika leta, sema tu kuandika leta, madem nini na get.
Kiart tu yani sasa. So tuka tu hivyo tukafanya studies pamoja poa, tukazidi hadi tukamalizia chuo. So after KCSE mi natoka Kisii na chuo iko Kitui. So unacheki after
Hey, Brenda, this one has connected with me in all ways. I have married in Kisii and my mother comes from Kitui. Okay.
So Kisii ni mbali, si karibu from Kitui.
Najua kote kuwili.
Tuka agree tu juu si ni ma family friends, hata tukifunganga nini tunajuana. Nikasema acha niende nitulie kwao kidogo before tu nivuke mtaa.
All right. Mkionja kampo ama oh, after high school.
Before niende after tu immediately after KCSE, si unajua sasa mnaenda home. So si tukaenda kwao.
All right.
So tukakaa huko kwao. Hapo hivyo sasa ndio tukapatana na Makena, sizi yake mkubwa sasa mwenye tulimada tu chuo the same time. Tuka groove tu na yeye vizuri.
Makena.
So nikakaa huko kama ka wiki moja na nusu ndio nikatoka nikaenda Kisii. So kwenda Kisii, si mimi nimerudi hivi sasa Mlolongo. Nikaenda kuchapa job ingine hapo hivyo digital kwa cyber. So pia yeye tukapatana na Makena ile tu tuna communicate tu, si tu already tulikuwa tushaanza ku groove. So tukapatana tu.
So at this time, does Brian know that you guys are? So he knows you and the sister are dating.
Brayo sasa tukiendelea, alijua baadaye, lakini Alijua tu hiyo time.
Eh.
Juu si tukianza tukiwa kwa home kwao hakuwa anajua. Lakini sasa venye tumetoka nimekaa hivi Mlolongo, so ilibidi
We just a minute. Brenda, why you crying? Are you okay?
Niko emotional.
The story has just started.
Ni kitunguu.
Okay.
so nikirudi Mlolongo ndio nilimchapia.
As we continue, Moscow, eh?
Na hakuwa na shida, by the way hakuwa na shida. Sisi tuka groove na yeye sizi yake Makena akakaa Mlolongo sasa. So tukastay, mi niko kwangu, yeye ako kwake. So tunapatana patana hivyo hivyo. So sizi yake sasa mwenye alikuwa form 2 by then, si tukimaliza ndio akakam kumaliza. Already ndio akakam kumaliza chuo sasa akakam kwa Makena.
Akikustay na Makena. All right.
So mi visit hiyo area. Ndio sasa tukapatana sizi yake hivi. Nikacheza vibaya hapo.
Okay, wait, hold up. Kucheza vibaya, kucheza vibaya je?
Yani like pia nikampenda kiasi ile.
So big sis na small sis wote ukachapa kombi.
Si hivyo. Yani hii ya Big Sis Makena ni real, ni genuine. Hii ni shaitani tu tunaweza sema ni shaitani.
Ilikuwa shida. How old was a small sister?
Tuseme tu tumeachiana karibu miaka kaa 6 hivi.
Miaka 6, how old? How old was at that time?
Hiyo time alikuwa, si ni juzi tu, actually ni this year, ako around 22, 23.
2023. And how old is Makena?
Makena tuko naye almost same age. Yako 26.
I got 26. Let me get to understand. Eh? So they were both living in the same house. Makena and what's the name of the small sister?
Anaitwa Val.
Val. So Makena na Val wanaishi the same house.
Akakamuku.
So at what point we na Val munakutana?
Hapo tu kwa Makena, kwa keja yake sasa. Unajua mimi niko free kwenda kwa Makena na Makena ako free kukam kwangu.
Kuja kwako eh.
So hapo ndo tulipatana.
So Makena akikam ni exchange program. Makena akikuja kwako wewe unaruka kwake.
Si, yani like haikuwa specifically ati imeprogramiwa hivi, hapana. Ina depend, inaweza kwa this week kwa Makena hivyo tu, lakini ni venye tu ina depend.
So let me ask, eh? Did Val know that you and Makena, the big sister, are having a thing?
Oh, tuna date. Anajua.
But bado alikuwa sawa yeye.
Alikuwa tu okay, haikuwa ati sasa ilikuwa yeye, hapana. Alikuwa anajua tu, yani like bado hata sikuwa haikuwa serious, si ati ni kitu serious.
No, you see the fact that there was a sexual relationship, we cannot say whether it was serious or not. I think, Brenda, you agree with me on that one. The fact that there was a sexual, that means you were involved sexually with both sisters. That's the truth, first of all, we have to put on the table.
Yeah.
We have to get to that reality first. You get? So whether you were serious with Makena or not, there was a sexual intercourse. Let's just hold it at that. Sindio?
Yeah.
Now, what, Brenda?
I have a question.
Yes.
So, when he says serious, what is serious to him?
What is serious?
Like ile agreement ya watu wawili, mmeagree sasa si tuna settle, tuko serious between me and you, tuko na future hivi mbele.
But why the small sister then? If it's, even if you're really willing to risk, eh, and you just, if you, why not do it with somebody else huko nje? Or probably Makena would never know. But why the small sister?
Tunaweza sema tu yani like au si, unajua si kupenda kwa mtu pia.
Ni nini ilikunice?
Alafu
Ni day fulani kule ukapata anapika vipox na Makena, alikuwa amechapa kamini, kaburi short, ni nini ilikunice?
tunaweza sema tu ni temptation, figure yake ilikuwa fiti, si mbaya.
Eh.
Huyu mdogo sasa ako sawa.
So let me ask, eh? Watch out, because your story we'll come back to it later on. So at what point did you now, you and the brother to these two girls, ni wapi sasa mlikosania?
So sasa mimi okay, nimebonga na sister yake Val vizuri, tulikuwa tu tushaelewana vizuri, lakini hata ilikuwa tu chini ya maji.
Eh. Eh.
Alafu sasa Val yeye alienda kuomba Brayo advice, unaelewa?
Eh.
Anaenda kumwambia sasa, manze Masco ananidai na bado ako kwa Makena.
Makena.
So sasa nitafanyaje? Na sitaki Makena ajue, unaelewa? Sasa Brayo ye ameambiwa, si makosa kuambiwa.
Uh-huh.
Sasa yeye anaenda anauliza Makena, hii story sijui wewe na nani mko aje? So Makena akajam, akatupa Val nje.
Sister yake nje, eh.
So badala Bra kama ni approach mimi. Akama niambie ni aje Masco, Vala ananiambia hivi na hivi na hivi. Chezeni chini ama muachane kabisa, yani like muachane. Hataki kusikia juu huyu ni sizi yake mdogo ame confide kwake, amemwambia manze kuna hivi ni venye Masco anacheza na si poa. So yeye anafaa kukam, yani aniongeleshe mimi, Brian anafaa kukam kuniongelesha mimi. So yeye akaenda akaongelesha Makena before hata aniongeleshe mimi.
Mfanye vishikilie story hapo, eh? Ladies and gentlemen, I think so far if you're just joining us, you're getting the drift of the story. It's about to get hotter as you get into the episode. Eh? So before we continue, as usual, gallery, kindly just play me the clip. Let's just get to know Brayo's side of the story as well. Eh? So I think we're just going to play from the screen behind me over here. So gallery, just press play for me over there.
My name is Brayo, kwetu ni Kitui na niko tu huku mtaa na hustle kidogo. Kuna hustle yangu anafanyanga bado nikiwa shule, I'm still schooling, I'm taking my master's degree in journalism. Na bado tu niko kwingi tu kwa sababu fulani hapo ndo huwa nafanya kazi yangu side za Kitengela. Masista wangu mimi ndo mkubwa wao sana, na hapo nyumbani they take me as their father. As in mi ndo washughulikia kila kitu na tumekuwa so close. Unapata kama ni deal tunafanya wote. The big sister anaitwa Makena, saizi she's turning to 23, na my young sister anaitwa Val, saizi ndo amefikisha 18 years. The worst thing kabisa yenye iliniuma after kujua sasa huo friend wangu anadate ama sister wangu ni hiyo sasa, it's like anadate wote wawili at once, na bado huu mdogo bado alikuwa shuleni. Hiyo ndo iliniuma sana kabisa, mpaka it's like anataka kumharibia masomo yake. Na for me hajai niambia, hajai funguka roho aniambia hizi story zote. Jamaa wangu tumekuwa friends since form 1 ndo tulijuana at St. Charles Lwanga Kitui, huko ndo kwa tunasomea naye kutoka form 1. Miaka mingi sana tumekuwa so close na yeye. Kujua story na kudate my young sister Val, hiyo saa iliniumiza kabisa, yani nilisikia yani nimeichukia kabisa. So sikuwa na expect anaweza fanya kitu kama hiyo kwangu, cause I'm the one nilimpa ruhusa pia venye aliniambia anataka sis wangu mkubwa, na tumekuwa friends na yeye na amekuwa home, amekuwa huko tukimaliza fourth. So hiyo sikuwa na shida nayo cause pia naye sis alikuwa mkubwa na alikuwa anaelewa. But my small sister, story yake sasa nakuwa na relationship na mtu kama huyo haikunifurahisha sana. My first sister sasa kujua hiyo story nimejua na wanadate na huyu, kwanza tulikosana na yeye, ukapata hataki nikuwe close na yeye cause kwanza alinipa hiyo fault that I'm the one who introduced the small sister to that my friend. Sasa ikakuwa ni shida sana kwake, na huyu mdogo yeye ndo alifunguka roho akakuja kuniambia hii story yote, na bado na yeye hakuwa anajua kama wana date na bigger sister. Sasa kila mtu tu ni blame. After nilijua sister yangu ana rituko kwa streets, ana mahali pa kudoze, akuli, hatujui life yake venye iko. Mi kitu iliniuma sana ni hiyo life anapitia, na unaona bado sis kuna venye huyu mkubwa Makena hatuingiani vizuri. Na wazazi saa hizo kwa nyumba washajua that my young sister ashafukuzwa na rafiki na the sister, na it's like kuna hiyo kitu najua what's happening. Nilifika kwake tu vizuri kama friend, nilimpigia simu na akachukua kama rafiki yangu. Ndo sasa nikajua hii story yote imecreatiwa na what's not happening, cause pia imekuwa struggle kwa nyumba. Saa nilienda tu kwake vizuri, kufika tu kwa nyumba tukaongea, then sasa kuongea sasa niweke hiyo story ya how is dating my sisters na venye sasa hiyo story imekuwa. Kitu ilinikasirisha sana ni venye alinitusi. Aliniambia kama naweza wakula wote. Sasa hapo ndo nilijam kabisa sasa. Itakuwa ngumu sana cause tulifight na yeye na sijui kama atakubali turudiane. I'll try my level best na that's why nimekuja hii place ndo nione kama tunaweza rudiana haki. Mimi ndo nilikosewa kwa hii story, lakini sasa si unaona yeye amebeba hiyo grudge as if I'm the one, ni mimi nilimkosea.
Ladies and gentlemen, it's getting more complicated as we continue. We'll be back after a short break. This is Kupatana Show.
Oh, hey There. Yes, I'm Edith Kimani, but forget about me. I really want to know about you.
The African story is our story told by us, as told by us.
Where do you come from?
I can't just insert myself into Africa and feel African. Oh my God, I feel African.
Why is it not happening?
How committed are we as Kenyans in different spheres?
Where is the problem with youth unemployment?
Most of these jobs are on connection basis.
What do you guys do there? What's happening? What's kicking? What's not happening?
Every single second, you have a baby being born in Africa.
Excuse me? So let's do this, guys. Let's talk to each other. Tuongeleshane manze, you, me, everybody in between, because right here is where we get to do it. Because this is a safe space, the 7 to 7%, home of Africa's youth. Yes, youth.
So ladies and gentlemen, please allow me to invite on the show Brian. Brian, karibu sana.
Thank you very much.
Wagumwa. Karibu, karibu sana.
Thank you.
Ah. So you guys fought.
Ah, vita ilikuwa hapo hivyo.
Na wewe ukae kufight? You look very calm.
Ah, unajua
Brenda, does he look actually nikiangalia between Moscow na Brayo, Moscow ndo anakaa noma hapa.
Akai kufight. Mimi anikalia msee cool amerelax.
Unajua kuna hiyo msemo wa Kikamba ina aya Kiswahili inasema usije kadhani ah.
Kuku ana manyoya ufikiri hawezi buruka. Now, when is the last time the two of you saw eye to eye?
Yeah. Like imepita like almost ni kama miezi 6.
Miezi 6. Kwa hivyo historia ilifanyika kitambo. Historia ilifanyika kitambo.
Kitambo sana. Yeah.
Historia ya juzi. Before tuendelee, and Brenda will be in agreement with me on this one. Okay, might have noticed. Moscow nikianza show nilikwambiaje? Nita appreciate honesty. Kuna mahali umenidanganya.
Wapi?
Nimedanganya viewers.
Wapi?
Story ya age. So who was 26? Who was 26?
Makena ni mkubwa.
No. Si story ya ukubwa. Because you told me that Makena was 26 and Val was 22, isn't it?
22, 23, yeah.
Now, the big brother who I am sure has taken care of these girls when they were born, is saying Nani was, Val
Vol was under 18 by that time.
was actually under 18. And Makena is 20, 23?
23 there.
23. So first of all, you have lied to us about the age.
Unajua hiyo story actually si ati ya this year, lakini naweza si ati naweza
Now you are making it worse. Actually now una make worse. Ukisema story actually una make worse kabisa. So now I would ask again. Tafadhali tuongee ukweli so we get to the bottom of this.
Kweli.
Isn't it? It was a mistake, and the fact that you are here means you're ready to yes.
To apologize.
So when we lie, you can't lie inside an apology. He told me others we are wasting everybody's time, plus time ya crew, na time ya audience at home, na time yangu pia, na time ya Brenda. You get? Imwa. Nundabe. Sasa
Yeah.
wakati alikama akakushow that yeye na Makena have a thing, how did you feel?
For me sikuwa na shida sana. Unajua ni msee wangu amekuwa best friend ever. Na tumekuwa na yeye kama brother. So na pia cause Makena was grown up, ni mtu mkubwa na ni vitu zinafanyika.
Ni mtu mkubwa.
I had to allow him cause nilikuwa na ile trust. Unaona ni msee tumelelewa pamoja. Tumekaa pamoja ni best hivyo.
Exactly.
So I had to
So wewe ulikuwa ushapata na blessings.
kabisa.
Did you ever doubt, did you ever in your mind, in your wildest mind, kuever kufikiria that apart from Makena, Moscow kunaweza kwa kitu between Moscow na Val?
Unajua Val ni kama mtoto sasa singefikiria kitu kama hiyo.
Ndio last born wenyu.
Yeah.
So hainge kuhit at any time.
Sikuwa nafikiria kama anaweza na singeruhusu bado. Cause huyu ni mtoto. Na hao kama sana date wote wawili. Nimpee ruhusa aje?
Moscow. Mie Nataka unieleze what really happened. Nani alikatia mwingine between wewe na Val?
Ni mimi.
Yeye ndio alikatia Val. Mara ya kwanza alikataa.
Hakukataa. Yaani hata ilikuwa tu simple. Haikuwa kitu serious.
Because unajua Val na Makena wana watch. And the thing is, they will send us the feedback.
Yeah.
Whether we like it or not, because this is not a scripted show. It's a real situation that happened. So unasema, so she was not, hakukataa at any point.
Hakukataa. Hakukataa. Wallahi hakukataa.
So how long is it because alikuwa mtoi ama una feel alikuwa na kulike chini ya maji? Alikuwa anangoja make the first move?
Siwezi sema for sure, but hiyo yani like for Val si kitu ati ilikuwa ikuwe serious.
So ilikuwa is serious in quotes for how long?
Ilikuwa in quotes. Hata hatukuwa tumeenda sana vile, ni akaenda aka confess kwa huyu
But how long did it take? Wewe na Val mlikuwa for how long?
karibu mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja. So alikuwa anakaa mkejani ama unaenda kwa Val? Kwa Makena?
Ilikuwa ina depend sasa.
Bro, hakuna time ulikuwa na feel guilt.
Ah, okay, si ati tena ilikuwa like daily.
Na bro, you see the thing is, Moscow nataka ujue kitu moja. Hii kitu isha happen. Hakuna story ya frequency ati ilikuwa how ilikuwa ina happen.
Yeah.
Una get the fact that it was happening. You get? So, hakuna time ulikuwa na feel, hey, but ama na do wrong. Kwa sababu kuna ile conscious. Kuna ile sauti kushow buda unachoma.
Na
Hakuna time ile iko hit.
ina hit lakini sasa unajua pia kulikuwa na hiyo ka time frame. Si ati mi si tulikuwa tumekeana kwa roho ati sasa tutaenda kabisa, because actually mi napenda Makena. Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli, mi niko tu kwa Makena, lakini sasa hii ya Val nikaa tu ilimwagika tu before sisi wenyewe tujue venye time yenye tutastopisha.
Brayo. Wewe na Makena sasa mnaongeleshana?
Saizi tushia console, lakini si unapata ile trust venye tulikuwa kitambo, unajua tumelelewa tukiwa watatu. They called me ya their dad, hata kama tuko na dad, lakini wananitrust sana. Lakini ile trust kuna venye
Na wa Brenda. Hii story inaingia kwa complicated. Aleyumbate. Aleyumbate. So Makena na kublame.
unasikia, unaona tuko kwa nyumba, it's like kuna ile feeling ako nayo. Unajua ni msichana na ni mkubwa na tunapatana hapo like every now and then. So kwangu mi hata na feel tu bado kuna, lakini even though we have settled everything, but bado
Home waparo anasemaje?
maparo story hiyo iliisha tu. Unajua tulikuja tukakaa chini tukaisha hivyo, cause siku inataka
Did you solve it? Did you solve it plus na parents?
yeah, unajua mi sikuwa nataka iende sana, ipanuke sana, so unaona, so tulifanya tu hivi ikaisha story na kuenda hii sana Because pia now wananitrust and there's like mi ndo nachunga watoto, my young siblings, so I have to take care of them.
Excellent. Brenda.
Ani Moscow. Mlikuwa mna chill na Brian, mna cheers glass, mnachapa shots, mnaenda out kama maboys. Uko feel hiyo guilt ya kujua una vula masista wake wawili. Mbona ungemwambia, mbona unge confess, mbona unge open up mwambie, by the way, bro, nime 1 2 3 things.
Okay, siwezi sema nilikuwa na feel guilty for real, siwezi sema nilikuwa na feel guilty juu najua nilikuwa na Makena. Na hiyo hata Brian alikuwa anajua. In fact hata kwao home venye nilikuwa nakaa hata maparo wake wananijua, si hata wanijui. So mi singe feel kama inge take for long, na hata ikuwa hiyo intention ya kutake for long for real.
You mean uko una feel guilty, Moscow?
Hata ilikuwa tu yani tuseme tu for a period. Ni ile tu ni kama mnaweza sema tu ka contract kidogo tu hivi. Haikuwa ati nini ati elongate.
So no, hata hiyo one time, hata kama ingekuwa one time isikuwe ni na sahi unasikia nini? Sahi una feel nini? Una feel guilty ama why are you here exactly?
Okay, unajua venye wase wanasema for real, okay, the situation inakaa nikaa nilichoma picha. Lakini mimi kwangu venye naweza sema ile cha kusema ukweli, si ati ilikuwa tu kitu yenye tumesha plan. Ni ile tu ilimwagika tu bahati mbaya.
So in your mind ilikuwa iende for how long?
Unacheki? Ah, kidogo tu, si hata sana.
Kidogo ni
Ilikuwa hata tunaenda kumalizia kamwezi hivi mbili.
So sina si mwezi tena.
Alafu ingegrow, hiyo ndio tulikuwa tumedate nayo. Tulikuwa tumesukumana mwezi. So haikuwa yani tuende sana. Hata ilikuwa ile ka one touch, tunasonga kidogo hivi.
Brayo, ni nini Moscow alikushow ukashtukia umemrukia?
Mi matusi tu kwanza, matusi ndo ili haikunifurahisha. Ananiulizaje kaa naweza wakula wote wawili?
So alikuza kama unaweza kula sisters wako.
Ameambia utawakula wote wawili and so utawakula.
Buda.
Eh? Ah, unacheki?
Huu ni boys wako, huu ni boys wako. Na namba 2 uko kwa makosa, namba 3 ni sisters wake.
I want to understand, kwa Moscow ama dem ni items ama ni nini? What do you mean kuwakula? Ni items kwako ama ni nini?
Ah, unaona maybe kuna kitu moja yenye realize.
Ni tumandazi unaweza kula na chai?
Kuna kitu moja yenye sijui, okay, ni ile tu labda najitetea sana, but pia yeye venye alikuja kuni approach haikuwa like hivyo. Makena si tuko na eh?
Unaweza muapproach kama ni sisters wako pia wewe. Trust you me, unaweza.
No, ongea, ongea baba, nataka ufungue roho. Nataka ufungue roho bro.
So mi na Makena like yetu ilikuwa real.
Hiyo part tusha understand.
So ya Val hapo hivyo ndio inaleta hii issue yote. Alafu ye unaona venye anakam ku approach, yani ani approach, okay, ni sawa tumeongea vizuri, lakini akifika hiyo point anaongea na mauchungu zingine, yani ni kama nimefanya makosa kubwa kwa hii dunia. Alafu kitu ingine, yeye kwanza anakam kuni approach mimi after amesha approach Makena.
Makena. So Makena alikuwa ashakushow hii story before you akamie.
Makena si aliniambia. Makena hata before afike huyu Makena alikuwa ameshanitumia matext karibu 100.
So uliambia nini Makena?
Mi akiingia
Uliambia Makena ni ukweli? Did you tell Makena that it's true? Uli confess?
Mi niliconfess kwa Makena.
Ukamwambia ni ukweli. Makena akasema nini?
Si alini block.
Akakublock. Tunakuja hiyo story. Brayo.
Yeah.
Wakati uliingia, tuambie ukweli pia. Wakati uliingia, uliingia kwa Moscow vi aggressive kama umeshawaka moto ama uliingia kama umechill mwonge kiboys?
So unajua hapo nilifika tu kwa nyumba kawaida, lakini nikapata pia naye moods ziko si kama vile
Of course already ametuma message so moja na amechapa block mbaya sana hapo ya polisi.
si kama vile tulikuwa hapo awali. Unajua kitambo tungeingia tucheke nini. So niliingia tu kawaida, ametulia tu. Tukachapa riba na nini. Kuna venye yani hajisikii. Ndo mimi sasa nikaona acha nifunguke pia cause pia damu yangu hainiruhusu hapo. So tu kumuuliza, nimuulize tu vizuri, what's not happening? Akajifanya ni kaa hajui. Nikamuuliza sasa how comes sasa imefika una date my young sister na huo ndo mtoto? Alikanyamaza tu kidogo, pap, akaporomoka kila kitu.
Remember, you can be able to watch the full episodes of Kupatana Show by clicking on the link right here below.